Huenda Baraza la Sanaa limesikia maombi ya wasanii Nasibu Abdullah kama Diamond Platnumz na vile vile Raymond Shaban Mwakyusa Rayvanny. Leo tarehe 22 mwezi wa kwanza kuna taarifa kwa umma kutoka kwenye Baraza la Sanaa Taifa likiidhinisha tamasha la Wasafi Festival mwaka 2018 kuendelea kwa mujibu wa sheria. Barua ya BASATA ilisomeka hivi: Baraza la Sanaa BASATA linapenda kutoa taarifa kwa leo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu, yani Diamond Platnumz na Rayvanny, kuwafungulia kutojihusisha na shughuli za sanaa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limewafungulia tamasha la Wasafi kuanzia tarehe ya leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi hayo baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited. Baada ya kuwapatia maombi hayo, pia yaliwasilishwa na kwa mwenyekiti wa bodi ya baraza, na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa, baraza limeamua kuruhusu wasanii tajwa kuendelea na shughuli za sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Barua hiyo ilisainiwa na Katibu Mtendaji Godfrey L. Mngereza. Subscribe kwenye channel yetu na bonyeza alama ya notification ili upate habari wa kwanza kila tunapopost habari.